Tumekubaliana kwenye huu mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, moja, hakuna mfanyabiashara kupelekewa polisi au mgambo kwenda kuharasiwa kwenye biashara yake. La pili, tumekubaliana hakuna mfanyabiashara kuchangishwa kwa ajili ya mambo ya serikali. Naomba nirudie. Hakuna mfanyabiashara kuchangishwa kwa ajili ya mambo ya serikali. Sio ofisi ya mkuu wa mkoa, sio ofisi ya mbunge, ya mkuu wa wilaya, sio ofisi ya mtendaji wa kata. Kwa nini tunasema haya? Jukumu letu ni kutengeneza mazingira mazuri ili hao wafanyabiashara wafanye shughuli zao na walipe kodi. Imekuwepo kasumba ya kila tukio ni michango, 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 michango. Mwisho wa siku inapoteza heshima ya kiongozi wa serikali, inatweza utu wa serikali. Sisi kwenye mkoa wetu tumekataa. Na tumekataa, na sasa tunaona faida ya kwamba wafanyabiashara wenyewe wanafurahi kufanya jambo la serikali yao. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana kamishina mkuu wa TRA. Alikuja hapa tukafanya naye kikao mheshimiwa, na meneja wetu wa mkoa. Tumeanzisha utaratibu sasa wa bosi wa TRA anaenda kwenye association ya wafanyabiashara. Kama kuna matatizo wanaongea na association. Alafu ile association ya wafanyabiashara ndiyo inayochukua hatua juu ya mfanyabiashara ambaye ni memba wao kama kuna tatizo la kikodi. Maana yake nini? Tunaongeza wasaidizi wa kukusanya mapato bila kubughudhi. Na hilo linaleta tija kubwa sana, na tumeona mafanikio. Sasa hivi tunafanya kazi vizuri na TATO, na baada ya TATO tutaenda kwenye taasisi zingine ili kuhakikisha wao wanakuwa machampion. Lakini pia tunaenda kufanya mfumo mmoja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukipitika na ukafanya vizuri, tungeomba pia usambae kwenye maeneo mengine. Mfumo huo ni kwamba ukienda pale kituo cha mafuta ukanunua mafuta, na bahati nzuri wewe unasimamia pia mafuta, ile risiti tunaopewa hatukutani na watu wa LEA walio chini yako. Huwezi kumkuta pale mtu wa LEA naye anasema bwana, umeweka lita ngapi kaza? Mimi hela yangu ya LEA shilingi kadhaa. Hatukutani na watu wa barabara pale. Kwenye hiyo hela mimi hela yangu kadhaa. Lakini ukichukua ile risiti ukisoma, utaona kila taasisi inayohusika kupata pasenti kutokana na ile mafuta iko pale. Maana yake nini? Tunagawana ndani ya mifumo yetu. Tunataka ifike hatua Arusha, mfanyabiashara hakutani na OSHA, hakutani na mtu wa fire, hakutani na mtu wa mazingira, hakutani na mtu wa service levy, hakutani na mtu wa hotel levy. Zote zinakusanywa kwenye mfumo mmoja, alafu sisi ndani ya serikali ndio tunagawana kwa percentage ambazo zimekuwa calculated kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Hiyo itatuondolea sana mwanya wa rushwa, lakini pia itaongeza wigo wa mapato na kufanya wananchi waweze kufurahia serikali ya Daktari Samia ambaye ndio anafanya mapinduzi makubwa ya kutransform hasa katika mifumo yetu na sheria zetu za kodi.